Hii ni Mtoro TV.
Kwa hiyo wiki ijayo na wale watakaokuwa watakuwa wiki ijayo enda umra, tukutane inshallah Maka na Madina. Jumanne inshallah tutakuwa Maka. Kwa hiyo naomba mtuombee inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie na tutakabalie, na wale walioko huko Mungu atawatakabalia, na ambao hawajaenda Mwenyezi Mungu atawainulia hatua, wende umra, wende na hija inshallah, na waliokwenda Mungu awapeleke tena. Ndugu zangu, hapa tumegusia nukta ya deni. Deni ni kitu twafaa tukiogope.
Allah.
Deni ni kitu twafaa tukiogope. Sahaba Muadh bin Jabal alionekana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ana dhiki sana, dhiki sana. Akamwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajua alikuwa anawajua maswahaba, na hii pia ni sisi viongozi yatakiwa tuwajue wale maratibu wetu tunaokaa nao. Siku ukimwona una furaha, vipi boss, nakuona mashallah, mambo mazuri. Siku ukimwona vipi boss, nyumbani huko hakuingiliki. Sasa alimuona Muadh ana dhiki sana, akamwambia ya Muadh, nakuona wewe huna raha. Akamwambia dainun alzamani, na deni limenigoma hapa. Unajua hapa, yani deni halinipi raha. Mtume swalla sallam akamfundisha ile dua, aseme qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in inshallah. Hii Mtume swalla sallam akamwambia, lau ungekuwa na deni mfano wa jabali kadhaa, basi Mwenyezi Mungu atakuondoshea. Na yeye kweli Muadh asema, nikaishikilia nikawa naisoma, Mungu akaniondoshea, akanitolea njia ya kuilipa ile deni. Ishahid ni kuwa jambo lilipokuwa ni zito kwa Muadh, akaenda kalielezea, na Mtume swalla sallam akamwambia, hilo jambo halifai kupewa yani kulichukulia hamu namna hiyo. Na ndio Mtume swalla sallam akasema, inna Allaha la yaghfiru lilmayyiti kulla shay'in illa daina, Mungu msamehe maiti kila kitu ila deni. Mungu, yani Mungu hatuwezi kumwambia hana uwezo, lakini Mwenyezi Mungu akajiondolea uzito kusamehe deni. Kwa nini? Kwa sababu ya uzito wa deni, hatari ya deni. Kwa sababu gani deni ikawa ni hatari? Ni kama waongopea, wamwambia mtu bwana, nipe nitakupa, kisha usimpe. Na angalia hadithi nyingine inavyotuonesha uzito. Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu alikuwa amekaa itikafu. Hii hadithi ni sizeni kwa makini. Kakaa itikafu, itikafu hiyo kakaa kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaulizwa, akamuuliza mwenzake amekaa na yeye, mbona nakuona uko msikitini lakini huna raha? Akamwambia, fulani leo kanikumbusha deni lake na mimi sina uwezo wa kumlipa, kwa hiyo mimi nimekuja kukaa itikafu lakini sina raha hapo unionapo. Akanamwambia, utaniruhusu mimi nikaenda nikazungumze naye? Akamwambia, nitakuruhusu. Mwenzake amwambie, lakini wewe umekaa itikafu, manake wewe si umetiania kukaa itikafu, mbona watoka? Hujui itikafu kukaa ni kitu muhimu? Asikilize Abdullah bin Abbas ambaye Mtume swalla sallam alimuita turjumanul umma, mfasiri bora wa kufasiri Qur'ani ni yeye. Je, hadithi sasa sijui wewe utayachukuliaje? Akasema mimi sasa yeye Abdullah bin Abbas asema mimi nimemsikia sahibu hadhihi alhujra, yani aliokuwa kwenye chumba hichi, yani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisemaje? La an amshia, mimi kwenda fi hajati akhi, kwa ajili ya shida ya mwenzangu, fa aqdhiya lahu, nikamkidhia ile haja yake, yani nikamwondoshea ile shida au nikamtekelezea yale matlaba yake, khairul li, ni bora kwangu mimi, min an a'takifa, kuliko kukaa itikafu fi masjidi hadha, kwenye msikiti wangu hunu, sana wa ana saimu, mwaka mzima na mimi nimefunga. Fikiria saumu ya nani? Ya Mtumi. Muda gani? Sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwaka. Kwenye hali gani? Na yeye amefunga. Lakini Abdullah bin Abbas uko tayari aache kukaa itikafu kwa tatizo la deni.
Ndugu zangu, lipa ikiwa una uwezo. Ikiwa huna uwezo, mwambie yule anayekudai, naomba bwana niongeze tena muda. Kweli mimi nilikwambia mpaka muda fulani, lakini bado sijafungukiwa. Usijifanye, usijitie ignore, ukajifanya kama huelewi elewi. Ikiwa waona wewe wajifanya huelewi elewi, Mwenyezi Mungu aelewa. Na hapa tumeeleza hadithi sahihi, hadithi iko wazi, matlul ghaniyu dhulmun, kule kuchelewesha kulipa kwa anayeweza ni dhulma, na alama za kuwa wewe waweza. Mbona unabadilisha mafanicha? Mbona unahama nyumba hii ndogo, ngoja nikahame nyumba kubwa? Mwanzo lipa deni, kuna nyumba ndogo zaidi kaburini huko. Tutakusomea mahitima baada ya mahitima, msikiti baada ya msikiti. Kama una deni hitima zenda bure, kama una deni dua zenda bure. Sahaba aliswaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna imamu atatokea? Wallah hatotokea wala hatokei wala hatopatikana kama Mtume, lakini alikwenda kula vinganga kaburini. Baada ya kulipiwa deni, baada ya siku 3, Mtume asema sasa mwili wake ndio umepoza, mwili wake umekuwa baridi, mwili wake umetulia. Ikiwa swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuweza kumkhafifishia adhabu ya deni, swala ya nani waitarajia?
Sallu ala nabii.
Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Swala ya nani twaitarajia jamanini? Ndugu zangu, kila mwenye deni, na usilipa tu kwa ajili ya Ramadhani yaja, lipa kwa kuwa watakiwa wewe ulipe.
Ndio.
Jamanini, tusiogope Ramadhani, tusiheshimu Ramadhani, tumuheshimu ni Allah ndio aloweka Ramadhani. Wewe fanya ibada kwa ajili ya Ramadhani. Man kana yaabudu Ramadhan fa inna Ramadhan satatawalla. Ukiwa wewe wafanya ni ujue Ramadhani itaondoka, lakini Mungu haondoki. Na kuna nukta nimeisahau, wale wanaofunga wasoswali, sijui kama wanakusudia nini. Fadhali mule, fadhali mule. Utafungaje wewe usiswali? Huko sikuteza na sherehe kama mtu amevaa fulana bila suruali. Tembea suruali fulana mpya uchio fulana mpya baba huko kusokuwa na fulana ndo kubaya huko. Utafungaje wewe uswali? Alfarqu bainana wa bainahum wa baina alkufri as-sala.
Naam.
Farqu baina sisi na ukafiri ni swala. Swali, jifundishe swala. Yaani usifunge kama huswali. Mungu hana haja wewe ukae na njaa. Mungu hana haja wewe umwabudu umjue. Yaani hii swala si jukumu Mungu katupa, ni nafasi Mungu katupa. Unajua maana nafasi?
Aha.
Kama Mungu alijua kutakuja watu watamwambia Mungu tutazungumza na wewe vipi? Basi Mungu tutazungumza na wewe vipi? Wewe Mungu wetu, mimi nataka kuzungumza na wewe Mungu wako, Mungu wangu, zungumza na wewe vipi? Mungu akamwambia kwa siku mara 5 na nina nafasi ofa amekupa utakavyo. Time yoyote unataka tawadha, njoo mimi nakusikiliza. Subhanallah. Subhanallah. Na hii nafasi kama hii mtu aiacha? Nafasi kama hii mtu anaona anakuambia, nadaiwa swala, wadaiwa swala, wadaiwa nafasi yako ndio ukaitekeleza. Kwani mke wako akwambia jana wewe ulala mapema na kudai, utamwambia mke wangu nakulipa leo na zaidi. Mungu bora zaidi. Ni wema kukaa na mkeo, waona ndio nafasi muhimu, nafasi yako baina yako na Mungu. Kwa hiyo Allah Allah deni, Allah Allah, as-sala as-sala wa ma malakat aiman. Wasoswali tuwahimize kwa njia nzuri. Jamani, swalini. Swala haina uzito, swala haina ugumu, swala ni raha, swala ni furaha, swala ni kitu kizuri, swala ni kitu kujiweka karibu zaidi na Mola wako. Mwenyezi Mungu atutakabalie. Mwenyezi Mungu ajaze kheri wasimamiaji msikiti, wanaofadhili huu msikiti, wanaotumikia huu msikiti, walmutaraddidina fihi, wanaozunguka zunguka kuja katika msikiti. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na afya njema na taa nyingi, na atakabalie katika ibada zenu, awakundulie katika riziki zenu, awafutie dhambi zenu, awape kila la kheri na aepushie kila la shari. Mimi nitakuweko kwenye busati la Mtoro. Je, wewe?
Hii ni Mtoro TV.